Taifa ambalo halina walimu wa kutosha, walimu waliopikwa, hilo taifa sijui litakuwaje. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuboresha sera yetu ya elimu. Nafikiri na nyinyi mlishirikishwa kutoa maoni. Sera yetu ya elimu ya mwaka 2014 tunaiboresha. Maybe next year tutakuwa na mitaala mipya, lakini wakufunzi wako huku vyuoni. Hiyo mitaala mipya kuna mabadiliko fulani fulani yatatokea. Kuna baadhi ya masomo ya I don't know, content au ni nini zitabadilishwa, lakini kuna masomo mapya tunayaleta. Kuna somo kama la TEHAMA, kuna dada hapa anafundisha TEHAMA. Somo la TEHAMA kule kwenye shule zetu za msingi, lile somo tutaanza kulifundisha kuanzia darasa la 3. Yaani inakuwa TEHAMA itakuwa ni TEHAMA TEHAMA. Sasa hivi ulimwengu tunakoelekea hatuwezi kukwepa TEHAMA, na ndio maana na sisi tumetambua, tumeanza kwa kutoa vishikwambi. Kila mtu akiwa na kishikwambi hapo. Kwa somo la TEHAMA litakuwa ni compulsory. Wanasema wanalichopeka. Sijui kama ni Kiswahili sana. Linachopekwa. Yaani sio somo kama lilikuwa tayari. Linachopekwa tu kwenye nani. Kwa hiyo anakuwa anasoma mpaka kijana anamaliza maybe form 4. Tunapanga maybe tutapunguza na muda wa shule ya msingi twende kwenye miaka 6. Kama sera yetu itapita hiyo. Lakini kuanzia form 1 mpaka form 4 kuna masomo yatakuja. Kuna somo linaitwa business studies. Zamani kuna watu walikuwa wanasoma commerce, si bookkeeping. Sasa yote yanaunganishwa yani. Inakuwa ni business studies. Lakini tuna introduce masomo ya ufundi na ujuzi. Tunarudisha tena masomo ya kilimo, masomo ya michezo. Hizi shule sijui Moshtech, sijui nini tutakuwa nazo nyingi. Tunarudisha sasa ufundi makusudi. Wale vijana wetu wakimaliza form 4, ambayo tutakuwa na michepuo miwili. Tutakuwa na masomo ya jumla na masomo ya ufundi. Masomo ya ufundi mtu akimaliza atakuwa anapata vyeti viwili. Ufundi atakuwa anatumia mtaala wa VETA. Kwa hiyo atapata cheti cha VETA na hiki cheti cha wapi? Cha NECTA. Kwa hiyo huyo tuna imani kwamba akimaliza form 4 anaweza kaingia mtaani akafanya vikazi vidogo vidogo hivi. Kama ni kilimo akawa anajua hata kuendesha trekta, akawa anajua maybe sijui budding, grafting, nyewe mnajua better. Lakini michezo, tumeona michezo ni ajira. Sisi vijana wetu hawa si Bongo Flava si nini, wanafanya michezo lakini kwa mazoea, miaka 2 hayupo tena. Mipira, sijui kukimbia, yote tunavirudisha. Kuna masomo yalikuwa sijui bookkeeping, nani kukali, needlework, yote tunayarudisha ili tuwe na wigo mpana vijana wetu wa kujiajiri au kuajirika. Imegundulika sasa hivi huu mtaala wetu uliopo sasa hivi vijana wengi hawaajiriki. Soko la ajira sasa hivi lina vigezo vyake. Sasa usipovipata utaendelea tu kufundisha kufundisha vijana. Sawa, tunafundisha wengi wanapata division 1 nyingi sijui ngapi ngapi, lakini akimaliza anaweza kaenda mpaka chuo kikuu akamaliza, mwingine anamaliza chuo kikuu unamkuta mtaani hana uwezo wowote. Kwa hiyo tunategemea watu ambao mtatusaidia katika kusukuma gurudumu ni nyie wakufunzi. Kwa hiyo wakufunzi mjiandae, issue ya TEHAMA ni kitu ambacho tutakikazia, kitakuwa na mkazo kwa kila mtu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.